Day 2, siku ya pili hapa Kumasi, Ghana, na leo tupo katika mazoezi uwanja mwingine kabisa tofauti na hapo jana. Hapa nazungumza na mjumbe wa kamati ya utendaji Rogers Gumbo, atueleze kimkakati, mipango, lakini pia namna ambavyo timu inajiandaa kuelekea siku ya Ijumaa kucheza dhidi ya Medeama. Je, mipango ikoje? Karibu sasa mpaka tamati usikilize mahojiano haya. Shikamoo.
Marhaba, ujambo bwana?
Jambo, kwema?
Kwema, habari za Kumasi?
Habari za hapa ni nzuri sana na wananchi wanatamani kufahamu vitu kutoka kwenye timu yao kutokea hapa Kumasi. Mjumbe Rogers Gumbo, wewe ni mkuu wa msafara huu, tueleze namna ambavyo tumepokelewa, logistic, mipango ikoje kuendea mchezo wetu wa Ijumaa dhidi ya Medeama?
Kwanza tunashukuru tumefika salama. Tuliingia jana mchana Accra, Ghana. Baada ya pale tukapata chakula cha mchana, tukaunganisha safari kuja Kumasi. Na jana ile ile kocha alichukua wachezaji wake kuja kufanya mazoezi katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa Ijumaa, na sisi viongozi wao pia tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo wachezaji wote wako tayari kwa mchezo na sisi viongozi tuko tayari kwa mchezo.
Viongozi pia mpo tayari. Jana amefanyika mazoezi ya kuweka mwili sawa, pia leo anafanyika hapa, na tuendelee kuona akifanya mazoezi kesho na ratiba nyingine.
Ndio maana yake ni kwamba leo wanafanya mazoezi, kesho watafanya mazoezi. Siku zote ambazo tutakuwa tuko hapa tutakuwa tunafanya mazoezi mpaka siku ya ule mchezo.
Siku ya mchezo. Sawa, mchezo huu una umuhimu gani hasa kwa wanayanga, lakini nakugusa wewe kama kiongozi, umuhimu wa alama tatu za hapa ukoje?
Umuhimu wa alama tatu za hapa ni mkubwa mno. Utakumbuka tumeshacheza michezo miwili, katika michezo hiyo miwili tumepata pointi moja. Kwa hiyo pointi tatu za mchezo huo wa tatu ni muhimu kwetu sisi, na ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kuongeza nguvu ili tuweze kuzipata hizo pointi tatu. Kwa hiyo inshallah kunapo majaliwa siku ya mchezo na wachezaji wako tayari kwa ajili ya mchezo huo, tuna uhakika tutapata pointi tatu.
Mjumbe, tumalizie hapa. Umeniambia wachezaji wako tayari, mwalimu uko tayari, lakini hata nyinyi viongozi mpo tayari. Unazungumza nini na mashabiki wa Young Africans, wananchi hawa ambao wameamini uongozi huu, wameamini wachezaji wao na wana matumaini makubwa siku ya Ijumaa?
Wale ambao wako hapa naomba kwamba tuwe nao pamoja, tushirikiane, na wale ambao wako mbali waongeze maombi, dua, ili kwamba tuweze kufanya vizuri katika mchezo huo. Sisi kama viongozi wao tuko hapa Kumasi kushirikiana na wachezaji na benchi zima la ufundi ili tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo tunachoomba kutoka kwao ni dua na sala zao.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante.